Wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Singida ikiongozwa na mwenyekiti wa CCM mkoa huu ndugu Martha Mlata imefanya ziara kukagua miradi katika manispaa ya Singida kwa ajili ya kuangalia utekelezaji wa ilani ya chama hicho. Wajumbe wa kamati hiyo wakiwa katika halmashauri ya manispaa ya Singida ilitembelea ujenzi wa kituo cha afya cha Unyambwa ambao serikali ilitoa shilingi milioni 500, lakini katika hali ya kushangaza fedha hizo hazijakamilisha ujenzi wa mradi huo, hali iliyosababisha viongozi walioambatana na mwenyekiti wa CCM mkoa kuhoji, na hapa wanazungumza.
Lakini hatua za awali ambazo tumezifanya, yule aliyesimamia mtendaji tumeshamtoa baada ya kuona mapungufu.
Na ni vizuri engineer ukawa mkweli. Certificate ya tofali tunapata taarifa, tuna taarifa kwamba ilipass. Certificate ya nondo ilikuwa na changamoto. Sasa unapotoa haya majibu uwe na uhakika.
Sisi tulikuja kama kamati ya siasa kukagua mradi. Tulilikataa hili jengo. Tulikataa kwa sababu fedha anapotoa Mheshimiwa Rais analeta fedha, anategemea kabisa kwamba fedha hizo zikimalizika na majengo yatakuwa yamemalizika na wananchi wapate huduma. Lakini huduma ya hapa ikawa na ukakasi. Na hapo hapo Mheshimiwa DC akaagiza watu wa TAKUKURU wafanye utaratibu wa kuona nini kilichojitokeza hapa mpaka fedha hizi hazikutosha. Na kama alivyosema naibu, hatua zikachukuliwa, mtendaji wa kata ameondolewa hapa. Lakini hata hivyo jengo hili limeshachukua muda mrefu Mheshimiwa Mwenyekiti. Na unajua hapa kata ya Unyambwa kupata huduma mpaka watu watoke hapa waende mjini kule, waende manispaa kule. Kwa hiyo kilichofanyika hapa, yani hapa hata sasa hivi wanapokuwa wanasema hii milioni 90 zinatakiwa, sidhani kama ni milioni 90 naibu meya, kwa sababu kuna taarifa ambayo walikuwa wameomba fedha zaidi ya milioni 160. Leo hapa imekuja kusomwa milioni 90. Sasa tunashika milioni 150 au tunashika milioni 90. Kwa hiyo hapa pia mwende mkatengeneze taarifa yenu vizuri ili mwenyekiti akija asomewe vizuri. Lakini pia mwenyekiti, hili jengo milango hakuna, vitu vingi hakuna. Hata hicho kichomea taka tulikuwa tunakiambiwa hapa hakijakamilika. Kamati ya siasa tumepita, tumekagua na sisi ni mashahidi, tukasema haiwezekani fedha ya serikali ni lazima itafutwe, na yoyote aliyechangia kufanya ubadhilifu hapa hatua za kisheria zichukuliwe.
Kwa taarifa hii na mambo ambayo nimeyasikia, DC kaja, sijui TAKUKURU amepewa. Sasa TAKUKURU hao walipewa lini? Alafu kwa nini TAKUKURU usubiri miaka miwili ndio uambiwe? Na TAKUKURU miradi yote ya fedha, miradi mikubwa inayopelekwa fedha, serikali inapopeleka hela kwenye mradi, fedha nyingi kama hizi, TAKUKURU jicho, sio unakaa ofisini. Na nyinyi muwe mnatupia jicho kwenye hiyo miradi, sio unasubiri mpaka mambo yameharibika alafu TAKUKURU njooni. Saa zingine mnashindwa kufanikiwa hata kumbaini mbadhilifu. Miaka miwili unamkamata nani hapa? Kwa nini ukiona milioni 500 zimepelekwa pale, isiwe na wewe jicho lako liwe pale? Vyombo vyetu vimewekwa kwa ajili ya kufuatilia na vitu kama hivi. Hela milioni 500, miaka miwili, watu hawana huduma. Alafu tunasema hapa Unyambwa CCM yajenga nchi. Imejenga wapi wakati wananchi hawajapata huduma hapa? Mama Samia yupo anasubiri akijua wananchi wangu wa Unyambwa wanapata huduma za afya. Hela zilishaenda, kumbe hakuna pesa. Uongo mtupu tu, mara milioni 90, mara tunasikia hivi. Kwa taarifa ni kwamba mpaka ili eneo linaonyesha kwamba limelipiwa fedha. Kwa hiyo tunaomba na hilo liingie ili tupate hizo taarifa. Sawa jamani? Haiwezekani fedha zinatoka, zinakwenda tu zinaliwa, zinaliwa, zinaliwa. Kwa kweli mimi nimesikitika. Mwenyekiti, mimi nakupongeza. Kama kamati ya siasa mlikuja mkakataa. Yaani kama mngekubali. Leo mimi nimekuja nikaja nikakutana na hivi vitu. Kwa kweli ningesononeka sana. Lakini ndio maana wanakuita Simba jike. Si ndio? Mimi nakupongeza wewe na kamati yako ya siasa. Sasa dasi, wewe si ndio uko hapa? Wembe ni ule ule. Lazima watu wawekwe ndani. Lazima watu wawekwe ndani. Hii mambo ya TAKUKURU anachunguza anachunguza mpaka lini? Hii haiwezekani, unachunguza mpaka lini? Tunataka fedha.
Tujue mchawi wetu ni nani, ili mambo haya yaende, wananchi waweze kupata huduma.
Nikiripoti kutoka Singida, Tobias Mwanakatwe, Nipashe Digital.